Saa hizi saa 7:51,
Ndio,
tutakwenda mpaka dakika 15,
ndio,
alafu nitakupa mapumziko ya masaa 2,
okay,
alafu tutapima tena
sawa
ile utapiga picha hizi
sawa.
ili tuone tofauti ya kwanza.
Tofauti ya pili, sawa.
Ungepata na Gold ingekuwa vizuri. No. Mpaka watu waniletee wale watu wako kwenye mifumo.
Kuvuka toka Kenya huko mbele kule, sijui itakuwa kwa nyuma. Okay, angalia.
Katika muda wa masaa 2 unaweza ukabahatisha, unaweza ukapata.
Ndio, labda swali dogo tu, kunyweshwa maziwa na hii dawa au zote mbili ni dawa, najua kwa sababu ichanganya kwenye maziwa pia ni vitu vingine. Ilikuwa ni nini labda tu hapo natafuta.
Mimi natafuta kukuelimisha
Okay,
juu ya afya yako. Unajua kuna mtu mwingine haelewi kama umemsaidia.
okay,
Kutopata picha ya vipimo kunamfanya aone hakuna kilicho. Halo. Naam. Umetoroka. Basi baada ya dakika 3-4 hivi tutaomba uje mara moja nikusikilize. Unajua unaweza kumfundisha mtu
ndio,
akaelewa. Unaweza kumfundisha mtu kwa vielelezo akaelewa zaidi.
labda hivyo vya Abbott hivi. Nimeona matone ya moja imeweka karibu manne manne.
Nataka tuweke mawili au moja.
Nafikiri labda kwanza kwanza maji si wenyewe, ndio sawa.
Unajua hii tunaona haya maji haya maji sio. Wenyewe watakwambia haya maji umetumia sio yenyewe.
Okay,
Kwa hiyo huwezi kulaumu majibu kutoka tofauti.
okay,
Lakini nataka kuonesha kukiwa kuna infection kwenye damu yako, vipimo vinatokaje.
ndio, okay,
Unaweza ukapanda jazba ya kitu fulani, kumbe wewe huna tatizo fulani. Lakini kwa sababu hufanyi uchunguzi, linaokujia mdomoni ndio hilo nalo ulilozungumza.
ndio unaweza kulipokea kwa wakati huo.
Sasa ndio maana nakwambia kanunue vipimo viwili tuangalie. Je, majibu ya kwanza yanatokaje?
Ya salama. Okay,
Baada ya masaa 2 majibu ya pili yanatokaje?
yeah.
Tuyaamini yapi ya kwanza au tuyaamini ya pili?
Okay,
Sio kama unanielewa.
nimepata. Kwa kweli harusi yangu ilikuwa nzuri sana, ila da nasherehekea huku najiona mimi niko tofauti na wananchi waliomo humu. Kujumlisha watoto tunashirikiana huko, najua kabisa nani wa tutimize tu kauli au baraka za Mwenyezi Mungu, lakini mwenzangu ana hali hii sasa, hiyo naye japo toka kipindi kile mwezi wa ngapi wa tatu tarehe 30 uliponipima vile vipimo vyetu vile vilikuwa vizuri, kile cha Unigold kilikuwa kizuri, kile ndio nilichotumia sana kumuonesha kwamba safari yangu ya dawa hiki ndio kimepelekea kuwa hivi. Sio kama nakumbuka toka siku zetu tulikuwa msikitini tarehe 30, lakini hiki kingine.
Hicho kikatoka hivi. Kikatoka hivi chenye kwa wakati ule. Ndio kwa umenishauri kwamba kaanze kunywa dawa mara moja tu asubuhi basi. Hamna shida. Hivi ningefuata system ile ya unywaji wa dawa nafikiri mwezi wa 8 tarehe 10 na
Hivi weke humu, weke kwa niaba ya kuvitupa hapo.
Okay. Niweke tu
Weka tu humu.
Niweke tu vyote.
Ya vyote si uchafu tu.
Matokeo ya wenzangu yananitamanisha sana unavyowapima mtandaoni wanakuwa vizuri. Na nilikuwa nikifuatilia maelezo yako kipindi fulani, nilikuwa kwenye chaneli gani ile, wakawa wanasema wanakuuliza kuna magrupu ya damu, ni grupu lipi wanawahi kupata matokeo? Akasema grupu O. Mwanachama wa grupu O.
Kuna kijana mmoja pale katika wale wageni wangu, kijana mmoja namuomba mara moja pale, wengine wanivumilie tu kidogo nimsikilize.
Yule alisimama mwenye pundamilia yule.
Sijui mfupi mfupi hivi.
Sijasema ndo huyo.
Mwambie kuna
Watu wote wa site moja wapo.
Mwambie kijana alitoroka kazini mara moja namuomba. Sasa piga picha, mimi nasubiri second itimie dakika 15.
Maisha ya dokta. Maisha haya.
Kumwomba Mungu atusaidie.
Tamani sana ni amani ile.